Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, kipindi ni cha maswali ya Ramadhan. Jina langu ni Zainab Abdul Karim. Ungana nami hadi tamati ili tuweze kujifunza mengi kuhusiana na mambo muhimu tunayokumbana nayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Leo katika kipindi chetu tunaungana naye Sheikh Abdulmuttwalib akitufafanulia zaidi kuhusiana na swala zima la kusahau wakati wa kufunga. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu na shukran. Vipi hali?
Ahlan wa sahlan, alhamdulillah.
Na Ustadh, leo tukiongelea swala zima la kusahau wakati wa kufunga na bila kupoteza wakati, hukumu ya mtu kula kusudi mchana wa Ramadhani ni nini?
Naam. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'du. Kuhusiana na masala ya mtu kula katika mchana wa Ramadhani, masala yamegawanyika katika sehemu mbili muhimu. Upande wa kwanza ni mtu ambaye anakula katika mchana wa Ramadhani kwa kukusudia, na upande wa pili ni mtu ambaye anaweza kula katika mchana wa Ramadhani lakini kwa kusahau. Na masala yote mawili yana hukumu zake tofauti. Tukianza na huyu wa kwanza ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kula katika mchana wa Ramadhani hali ya kuwa yeye amekusudia, huyu atakuwa amefanya dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa kwa kuvunja ibada ambayo imefaradhishwa kwa kila Muislamu awe ni mwenye kuifanya. Kisha Muislamu kama huyu awe atafunga Ramadhani kisha katikati aivunje Ramadhani yake au avunje saumu yake kwa kusudi bila ya udhuru wowote. Ama pia awe Muislamu kama huyu hatofunga kabisa, badala ya kwamba afunge baadaye aivunje saumu yake kwa kusudia, anaweza kuwa pengine hakufunga kabisa. Kwa hiyo kwa hali zozote tutazungumzia yule ambaye kwamba atakuwa amefunga saumu ya Ramadhani baadaye aivunje saumu yake bila ya udhuru wa kisheria. Hukumu ni kwamba huyu atakuwa amepata madhambi ambayo kwamba ni madhambi makubwa, na mwisho wa jambo lazima yeye atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu amefanya maasi, na vile vile mwisho wa Ramadhani ikimalizika awe ni mwenye kuilipa saumu ile ambayo kwamba ameifungua. Kuna hadithi ambayo kwamba iko, japokuwa baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba ni dhaifu, kwamba yote ambaye kwamba atakula katika mchana wa Ramadhani bila ya kuwa na udhuru wa kisheria ambao unamruhusu yeye kukula siku kama ile, basi mtu kama huyu hatoweza kuilipa saumu kama ile kwa mwaka mmoja, hata kama atafunga. Yani lau utaharibu saumu ya Ramadhani bila ya dharura ya kisheria, basi huwezi kuifunga saumu kama ile, hata kama utafunga mwaka mzima kwa ajili ya kuilipa haitolipika. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba saumu ya Ramadhani ambayo ni faradhi haifai mtu kuiharibu au kuivunja au kufungua bila ya dharura ya kisheria. Wallahu a'lam.
Naam, Ustadh, na swali hapo, umesema huwezi lipia hata kama ufunga.
Naam, kwamba ni lazima ulipe, ni lazima, lakini hiyo ni kuonesha uzito wa kuifungua saumu bila ya dharura.
Naam. Naam.
Yani adhabu yake ni kwamba we hata kama utapewa adhabu ya kwamba mwaka mzima uwe wafunga bila ya kufungua, yani hutokuwa umepata thamani ya ile siku moja.
Naam. Oh, naam.
Naam,
Na hukumu hiyo ni hukumu ya kula au kunywa kusudi, umekusudia kula.
kusudia katika saumu ya faradhi.
Na hii hukumu ya kusahau alafu kala mchana wa Ramadhani.
Naam. Naam, ama yule ambaye kwamba atakuwa amefunga halafu ale ama afanye lolote ambalo kwamba litamharibia saumu yake lakini kwa kusahau, huyu ni maadhur, ni mtu ambaye kwamba amepewa udhuru katika sheria, na hukumu yake ni kwamba wakati wote atakapokumbuka kwamba mimi nimefunga na huku nafanya jambo ambalo kwamba la haribu saumu, basi ni lazima aachane na jambo kama lile. Kwa mfano mtu awe amefunga kisha asahau anywe maji mathalan, hata ukanywa makopo matatu au manne, pamoja na kwamba maana si rahisi, lakini kwa mfano mwanadamu ni yule yule ambaye kwamba ni dhaifu. Kwa hiyo ukiwa umefunga kisha baadaye umekalia chakula wala, wakati wote utakapokumbuka kwamba sasa nimefunga, kile ambacho kwamba kiko mdomoni hujakimeza lazima ukiteme kama tulivyotanguliza katika halaka zilizopita. Na kile ambacho kwamba umekula, Mtume alayhi salatu wassalam anasema fa innama asqahu Allahu fa innama at'amahu Allahu wa saqah. Huyu ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ndiye alomlisha na yeye ndiye alomnywesha. Maadamu amesahau, hana hukumu yote, ataacha na ataendelea na saumu yake.
Na umekula alafu ukakumbuka baadaye ulikuwa umefunga, unalazimika kutia nia tena ili uweze kuendelea na somo yako ama utaendelea tu?
Naam, yani ulikuwa umefunga ukala, hukukumbuka mpaka baadaye ukakumbuka kwamba mimi nilikula hali ya kuwa nimefunga, hakuna nia tena.
Naam, alafu ukala uko sawa. Naam. Naam. Hakuna nia tena.
Maadamu wewe umekula bila ya kukusudia na wakati waendelea kula vile vile hukukumbuka tena, maanake sahau yako ni hali ya juu sana. Kwa hiyo itakuwa saumu ni kuendelea tu, hakuna kwamba eti utie tena nia, kwa sababu nia ya saumu wakati wake ni usiku, na wewe sasa umefunga ni mchana, hakuna wakati wa nia, wala hulazimiki kutia nia kwa sababu wewe huna hukumu ya kwamba wewe ulitoka katika saumu. Wewe hukutoka katika saumu, uendelee na saumu yako. Naam.
Na hukumu hizi zote zina ni wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan au hata wakati wa sunna.
Naam. Ni hivyo hivyo hukumu ya saumu ya Ramadhani ya faradhi katika kula kusudi na kusahau ni sawa sawa na hukumu ya saumu ambayo kwamba ni saumu ya sunna. Naam.
Na hapa pia kuna swali, mfano mtu ako katika shughuli zake za kawaida, ukapita ukamwona mtu akila, hajakusudia, ukamwona mtu akila, je, hukumu yako ni gani?
Naam. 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 Naam.
Mwenye kushuhudia.
Ikiwa umepita mahali na ni mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukamwona mtu yuwala kwa bahati mbaya au kwa kusahau, kwako ni vizuri umnabihishe, mueleze kwamba bwana wewe umefunga, ili aache kula, kwa sababu lile jambo ambalo kwamba si jambo zuri, pamoja na kuwa yeye amesahau, lakini bado kwako wewe ni vizuri umkumbushe na umueleze kwamba bwana, nakunabihisha kwamba wewe uko katika saumu na najua umesahau, lakini nakukumbusha. Yani ni vizuri kumkumbusha. Naam.
So huyu mwenye kula sasa pia akisha baada ya kukumbusha ataendelea na somo yake kama kawaida, hakuna kutia nia.
Tena madamu yeye alikuwa amesahau, sasa akikumbushwa itabidi afanye lile ambalo kwamba ni la faradhi kulifanya, na la faradhi ni kwamba ni ateme kile chakula ambacho kwamba kiko mdomoni na aendelee na saumu yake. Naam.
Na si lazima kulipiza hiyo siku tena.
Na madamu amesahau hakuna kufanya qadha ama kulipa. Naam.
Na hukumu ya kumwona mtu akila kusudi, umemwona mtu amekusudia kula mchana wa Ramadhan.
Naam, kuna yule mtu ambaye kwamba wajua huyu yuwala, na si kwa sababu ya kwamba yeye ni mtu wa kusahau, bali umehakikisha kwamba huyu yuwala hali ya kuwa yeye anakusudia kula.
Naam. Naam.
Hapo vile vile kuna babul amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, yani ni wajibu wa kila Muislamu kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hiyo ikiwa yule ambaye kwamba amesahau kwako imekuwa ni sawa au ni muhimu kumkumbusha, basi huyu ambaye kwamba amekula kusudi au amuona kwamba yafanya kusudi, kwako ni mimbabi aula, manake ni uzuri zaidi, na bali inakaribia kuwa ni wajibu uende umwambie bwana, hii ni Ramadhani, na ufanye kila ambalo kwamba litakusaidia wewe katika kuondosha munkar kama ule, kwa sababu kula katika mwezi wa Ramadhani kusudi ni maasiya, na maasiya ni jambo ambalo kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu kulizuia. Bali ikiwa wewe mwenyewe umeshindwa kumkataza, ni wajibu wako vile vile uende kwa auliya ulumur. Mathalan, umemwona kijana barobaro ambaye kwamba hataki kujua na hajali, yuwala barabarani na yuwafanya mambo ambayo kwamba si mazuri, ni imma wewe kwa hikma na busara uweze kuzungumza na yeye, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, ikiwa utaweza, na kama huwezi basi inawezekana hata wewe uende kwa watu wake, kwa mamake au kwa watu wake wa karibu, babake na ndugu zake, ueleze bwana, nimemwona kijana wenu kitu fulani fulani fulani, waweze kusaidiana na wewe katika kukataza munkar kama ule.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema si lazima kwa ajili umekusudia, ni kusudi, umefanya kusudi, kwa hivyo si lazimiki.
Naam.
Baadhi ya watu wanasema si lazima uende umkumbushe kufunga au mkumbushe mwambie asile mbele za watu, vitu kama hizo.
Naam. Naam, naam. Munkar wowote huwa ni wajibu kwa kila Muislamu kukataza. Kwa hiyo na kula ndani ya mchana wa Ramadhani hususan inapokuwa ni kusudi, bado hubakia pale pale katika mlango wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Unapoona mtu anakula kusudi tena kwa kujihirisha mbele za watu, bado utaingia katika mlango wa kwamba ni wajibu wako kukataza mabaya na kuamrisha mema. Naam.
Kwa hivyo ni kwake yeye amue kama atakusikiza au la.
Sasa yeye kukusikiliza na kutokusikiliza ni khiari yake. Wewe lako ambalo kwamba la muhimu utakana ulihakikishe usiingie katika madhara. Kwa mfano umeona mtu yuala na huyu wajua mimi nikienda kuzungumza naye pengine atanipiga, atanitukana, atanivunjia heshima, huyu afadhali uepukane naye. Lakini mathalan unajua ni kijana pengine ya kuheshimu, au wewe ni katika akraba zake na una haiba yako kwake, ukizungumza naye atakusikiliza hata kama hatofanya, lakini hawezi kukuletea madhara, unafaa kumwambia. Kwa hiyo Uislamu unachunga amani kwa pande zote.
Unapokuwa wewe wataka kuamrisha mema na ukataza mabaya, kisha uone kwamba kuna madhara ambayo kwamba yatakuja, na hususan inapokuwa madhara kama yale yatakupata wewe mwenye kuamrisha na kukataza, ni vizuri ujitoe katika jambo kama lile na usijipeleke. Naam.
Na hukumu ya huyu mwenye kula kusudi ni sawa sawa na ile hukumu ya ule mwenye kukusudia. Huyu mwenye kula mbele za watu kusudi, hukumu yake ni ile pia ni sawa sawa na ya ule wa kwanza mwenye kula au kunywa mchana Ramadhan, zinaendana zote.
Naam. Naam. Wote ni sawa sawa, isipokuwa yule ambaye kwamba anakula kwa kusudi, huyu ni zaidi manake.
Naam, zaidi.
Naam, wajibu wake ni zaidi.
Naam.
Naam.
Na tukimalizia Ustadh, maybe una jambo au ushauri kwa mtazamaji wetu?
Naam, nasaha yetu katika siku hii ya leo, kwanza kwa nafsi zetu wenyewe na baadaye kwa kila mtazamaji wetu, ni kwamba tufahamu kuwa jambo la saumu ni ibada miongoni mwa ibada ambazo kwamba ni kubwa.
Naam.
Mwisho wa jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema thawabu za saumu hakuna anayejua, ni mimi mwenyewe peke yangu ninayejua. Kwa hiyo hii yatufahamisha sisi kwamba saumu ni ibada kubwa ambayo kwamba anayejua ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi kama Waislamu wajibu wetu ni kufahamu kwamba ibada hii tutaifanya kinamna gani, tuifanye vizuri, yani tusijiweke katika mambo ambayo kwamba yatatushughulisha sisi katika maisha yetu mpaka tuweze kusahau ibada ya saumu, ili uweze kwenda katika kula na kunywa, ambapo si jambo rahisi, lakini kiubinadamu ni kitu ambacho kwamba kinawezekana. Kwa hiyo inatakaniwa Ramadhani mtu ajiweke katika situation ama katika jau ambapo kwamba kila wakati itakuwa yamkumbushie kwamba wewe uko katika Ramadhani, ili asiweze kusahau kwamba yuko katika Ramadhani. Naam. Hiyo katika saumu ya faradhi, maadamu umeingia wakati ambao sasa wewe ni lazima ufunge na umefunga, basi hufai kuivunja saumu ile kwa namna yoyote. Yani tukusudia maadamu huna udhuru wa kukufanya wewe uweze kuivunja saumu kama ile, basi ni haramu, ni haramu na ni haramu. Na hususan kwa kuwa masala ni saumu, kama tulivyotaja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mwenye kuivunja saumu yake bila ya udhuru wa kisheria, basi hatoweza kuilipa saumu kama ile kwa mwaka mzima, hata kama atafunga mwaka mzima. Kwa hiyo hii ni inapokuwa saumu yenyewe ni ya faradhi. Wanazuoni wote wameafikiana kwamba saumu ya faradhi hufai kuivunja bila ya udhuru wa kisheria. Na kwa mfano umefanya jambo kama hilo, basi wewe itakuwa ni mtu ambaye umefanya maasiya na umefanya madhambi miongoni mwa madhambi makubwa, na kama tulivyotangulia kutaja katika swala la nyuma ni kwamba wewe utabidi utubie kwanza, ufanye tauba, umuombe msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wa Ramadhani ikimalizika lazima uilipe Ramadhani kama ile. Na inapokuwa masala ni saumu ya sunna, mathalan umefunga saumu ya Jumatatu au umefunga saumu ya Alhamisi au saumu ya Arafa ama saumu ya sitatu Shawwal au saumu yote itakayokuwa saumu ya sunna, kisha uivunje bila ya dharura. Hapa wanazuoni wametofautiana katika kauli mbili. Kuna kauli ya wanazuoni ambao kwamba wanasema haifai kuivunja saumu kama ile, na kuna wanazuoni ambao kwamba wanasema kwamba si vibaya kuivunja saumu kama ile maadamu ni saumu ya sunna. Al-Imam Malik na Al-Imam Abu Hanifa wamezungumza kwamba haifai kuvunja saumu au ibada yoyote ya sunna. Kwa mfano umeingia wataka kuswali raka mbili za sunna, au umekuja Jumatatu wafunga saumu ya sunna, hufai kuvunja ibada ile, kwa sababu kwa madhhabi ya Imam Malik na kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa ibada za sunna kwao huwa ni faradhi unapokuwa ushazianza. Yani ukizianza tu huwa tayari kwako ni faradhi, kwa maana hiyo lazima ufanye nini? Uzikamilishe. Kwa hiyo ikiwa ni saumu ya sunna Jumatatu ama Alhamisi ama yomu Arafa ama ayyamul bidh ama ayyamu sud, popote itakapokuwa, maadamu ni saumu ya sunna na maadamu ushaiingilia, kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa na madhhabi ya Imam Malik hufai kuitoka, vile vile wakitegemea kauli ya Mola Subhanahu wa Ta'ala inayosema kwamba wala tubtilu a'malakum, msiharibu wala msizivunje wala msizibatilishe amali zenu. Lakini kauli ya Imam Shafi'i na Imam Ahmad alayhim rahmatullahi ta'ala jami'an ni kwamba ibada ya faradhi ndio hufai kuivunja wakati unapokuwa umeianzisha. Ndio tumeeleza katika saumu ya faradhi. Lakini katika saumu ya sunna, madhhabi ya Imam Shafi'i na madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal si vibaya kuivunja saumu ya sunna, lakini pia si vizuri.
Kwa hiyo maadamu ni ibada ambayo umeingilia, ni vizuri kuikamilisha, lakini unapokuwa umeivunja pia haiwi kwamba umepata madhambi au kwamba umefanya maasi. Kwa hiyo kuvunja saumu ambayo kwamba ni ya faradhi, hilo ni jambo ambalo kwamba halifai kwa namna yoyote, na hatari yake ni kwamba hata kama utaifunga saumu kama ile kwa mwaka mzima na uwe umefunga tena mfululizo, lakini maadamu saumu kama ile uliivunja bila ya udhuru wa kisheria, wewe umepata madhambi na hufai kuitoka saumu kama ile. Lakini inapokuwa masala ni saumu ya sunna, ni kama tulivyoeleza tafsiri yake, pamoja na kuwa kwamba kauli inayotegemewa na kauli ambayo kwamba ina wijha zaidi ni kauli ya kwamba hakuna ubaya wa kutoka katika saumu ya sunna hata kama ni bila ya udhuru wa kisheria. Wallahu a'lam.
Ustadha, hapo umesema swala la si lazima uwe na sababu ya kuvunja saumu yako ya sunna.
Naam.
Ukiamua tuseme mchana saumu imekushika sana, unasema ni sawa, acha nikunywe maji, inaruhusiwa?
Naam. Na hususan kwamba wewe umetaja kitu cha kwamba umeamka umefunga Jumatatu au umeamka umefunga Alhamisi ama mathalan saumu yote ya sunna, na kidhahiri ni kwamba wewe huna udhuru wote wa kisheria ambao umekufanya wewe uweze kutoka katika saumu kama ile, lakini umetaja kitu cha kwamba umeamka asubuhi umekuta kwamba saumu imekulemea.
Naam. Naam. Nakulemea, naam.
Kwa madhhabi ya Imam Shafi'i na madhhabi ya Imam Abu Ahmad ibn Hanbal, hiyo kulemewa pia inaweza kuwa ni udhuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kwa nafasi zake. Kwa hiyo inapokuwa ni saumu ya sunna na umekwenda nayo saumu kama ile mpaka imefikia saa 5 saa 6 jua kali la waka, umeona manake sina namna, na kila nikiangalia safari ninayokwenda ni ndefu. Kwa hiyo inapokuwa madhhabi ya Imam Shafi'i na madhhabi ya Imam Ahmad wametoa ruhusa kwamba wewe uivunje saumu kama ile bila ya dharura na bila ya sababu yote. Je, inapokuwa sasa umeona kwamba ni taklifu, inapokuwa umeona kwamba sasa mimi nimeelemewa na sioni kwamba nitaweza kukamilisha, basi itakuwa ni ruhusa kwako kuvunja saumu kama ile na kutoka katika taklifu. Wallahu a'lam.
Kwa hivyo ni sawa tu mtu akisema mimi nimechoka kufunga tena, siendelee tena na saumu.
Ya sunna.
Naam.
Naam, hakuna ubaya.
Shukrani sana. Na Ustadh, maybe kuna swala muhimu naweza penda kukumbusha msikilizaji huko nje kuhusiana na swala hili la kusahau wakati wa kufunga haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam. Tumetangulia kusema kwamba Muislamu kila saa afaa akae katika njia au katika laini za kwamba kila wakati atakuwa ni mwenye kumkumbuka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na hususan kwa kuwa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna matunda ambayo tume yapanda katika Rajab, matunda ambayo tumeyapalilia katika mwezi wa Shaaban. Sasa inapofika Ramadhani, afadhali hata kazi zako zote uzifunge funge uweze kufanya nini? Kushughulika na Ramadhani. Kwa hiyo inapokuwa wewe umejiweka katika hali kama hii, inakuwa kwako ni vigumu sana na ni mbali sana kuwa wewe utasahau kuwa umefunga. Yaani wewe umefunga kazi, wewe umeacha nyumba, umekuja zako msikitini, umevaa kanzu yako, umevaa kofia yako, umechukua tasbihi yako, umeshika na msahafu wako wasoma kwa kuwa ni Ramadhani. Kisha ghafla umeinuka pale pale msikitini, umekwenda umeenda hotelini, umekaa wala umeagiza chakula wala, yani hii ni baid sana, ni mbali sana. Kwa hiyo kiasi unavyojiweka katika weather na situation na jao ya Ramadhani, wewe kwako kusahau ni vigumu sana. Kwa maana hiyo ni kwamba itakaniwa Muislamu ajiweke katika kila jambo ambalo kwamba litakuwa ni sababu ya kumkumbusha yeye kwamba amefunga. Naam.
Kwa hivyo ni ujumbe wako ni tupe busy.
Ya, tujiweke katika, naam, tujiweke busy katika kukumbuka situation ya Ramadhani, ama tujiweke katika situation ya Ramadhani.
We keep ourselves busy. Naam. Naam, mtazamaji wangu, natumai umeweza kujifunza mambo muhimu tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kumbuka kipindi ni cha Maswali ya Ramadhan. Jina langu ni Zainab Abdul Karim. Kutoka kwangu hadi kwako ni maasalam.